Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kilio cha uvuvi wa dagaa zaidi ya 600 katika mwalo wa Bwiru wilayani Ilemela jijini Mwanza cha kukosa huduma ya choo kwenye mwalo huo tangu uanze kufanya kazi mwaka 2007 imeanza kutatuliwa. Akizungumza na wavuvi hao, ofisa mfawidhi ulinzi wa rasilimali za uvuvi kanda ya Ziwa Victoria, Didas Mtambalike, ametoa siku 5 kwa viongozi wa serikali ya mtaa wa Ziwani uliopo mwalo huo kutenga eneo ndani ya mita 60 ili mchakato wa ujenzi wa choo uanze.
Moja mwezi wa 11 tuanze kutoza ushuru ambao kwa mujibu wa sheria sisi wavuvi wadogo wadogo tunapaswa kutoza tunapoenda kufanya shughuli zetu za uvuvi. Sawa jamani? Tunapotoa ushuru faida zake ni nini? Yawezekana halmashauri yetu imeshindwa kujenga choo hapa au pengine na ofisi ndogo kwa sababu nyie hamjatoa ushuru. Kwa hiyo leo na choo kwani shilingi ngapi? Choo shilingi ngapi? Kwa hiyo nyie tukitaka tupate choo bora, choo safi, ni lazima tulipe ushuru katika halmashauri yetu. Nazungumza haya mbele yenu, sio kwamba nawalaumu, ila nashangaa kwa nini hatulipishi watu ushuru kwa sababu hiyo. Kwa tafadhali ndugu zangu, wataalamu wenzangu,
Kaimu mwenyekiti wa mtaa wa Bwiru Ziwani, Fulgence Elias, amesema kutoka ziwa linapoishia mpaka mita 60 zote wananchi wamejimilikisha na kuiomba serikali na wizara husika kuingilia kati na kutatua changamoto hiyo ili wavuvi wapate huduma hiyo ya choo.
Katika eneo letu la Bwiru Ziwani kwenye maeneo ya mwalo wa dagaa tuna tatizo la choo. Maeneo haya ni maeneo ambayo yanamilikiwa na watu binafsi. Kutoka mwisho maji yanapoishia mpaka mita 60 zote zimemilikiwa na watu. Hivyo basi sisi tunakosa nafasi ya kuchimba choo ili wananchi wapate sehemu ya kujihudumia kwa mazingira ya afya. Kwa hiyo tunapotaka kwenda kuchimba choo, wenye maeneo yale wanakataa, wanasema kwamba maeneo yale ni ya kwao. Hivyo imekuwa ni changamoto kwetu kwa muda mrefu sana. Tunapotaka kwenda kuwaomba wanatukatalia. Imefikia hatua mara kwa mara tumeita hadi viongozi wa halmashauri waje watuonyeshe mita 60 zinapoishia, lakini wanapotuonyesha tunapotaka kuendelea, imefikia hatua tunapata changamoto. Nilikuwa ninaomba tu nitoe ombi kwa wamiliki wa maeneo haya ambao wanadai kwamba ni maeneo yao, waturuhusu sisi wananchi na viongozi tupate eneo tuchimbe choo ili kuwasaidia wavuvi na wajasiriamali wadogo wadogo ambao kwa ujumla eneo letu hili la mwalo wa dagaa lina watu wengi sana. Mkoa mzima wa Mwanza, mwalo wa Bwiru Ziwani wanakuja kuchukua dagaa, wanakosa kujihudumia, wamama, watoto, watu wazima wanakosa kujistiri kwa sababu hatuna choo. Kwa hiyo ningetoa rai kwa wenye maeneo haya watupatie maeneo tuchimbe choo ili tuweze kupata huduma stahiki, kwa sababu watu wengi wanaokuja katika mazingira haya hawana sehemu ya kujisaidia.
Nikawaonyeshe choo ya kudumu.
Niombe serikali watusaidie kutuwezesha sisi wananchi tupate choo pamoja na bafu, ili wanaokuja kuchukua biashara ya samaki wajisaidie kwenye maeneo hayo, kwa sababu sisi imekuwa ni changamoto kikubwa, na hichi kimekuwa ni kilio cha muda mrefu sana.
Hapa kuna mwamba, mchimbi choo ya kudumu hapa. Kuna mwamba huko chini, mimi na binocular hapa nimeona choo ya kudumu hiyo hapo.
Tunapojitahidi na kuwaomba wamiliki wa maeneo haya wanatukatalia, na sisi hatuna nguvu ya kushindana na wao. Kwa hiyo ningeomba basi viongozi wa serikali na wizara husika ya maliasili kwamba watupe maeneo haya yaliyoko karibu na mialo ya dagaa tuweze kuchimba tupate choo pamoja na bafu ili na sisi maisha yetu yawe bora, kwa sababu sasa hivi maeneo yote yamejaa vinyesi vitupu. Watu wanapata, wanakula, wanashiba, pa kujistiri wanakosa, wanaenda kwenye maji, na pia yale maji yanatumiwa kwa ajili ya kuchotea maji na kunywa. Kwa hiyo kunaweza kusababisha mlipuko wa magonjwa ambayo yatakuwa ni athari kwa Kwa vizazi vyetu. Kwa hiyo viongozi wa serikali na wizara husika watusaidie ili sisi tupate kuweza kupata choo. Kwa kweli ninawaombeni sana viongozi wangu mtusaidie, viongozi wa serikali ya mtaa pamoja na wadau wa jumla na viongozi wa BMU wa maeneo haya. Tuna kilio kikubwa cha muda mrefu cha kupata huduma ya choo.
Ofisa mfawidhi msimamizi ulinzi wa rasilimali za uvuvi mkoa wa Mwanza, Masui Vincent, amesema kutokana na Operation Sangara iliyoanza Januari mwaka huu imezaa matunda kwa kutokomeza uvuvi haramu ambao ulikuwa unahatarisha kumaliza mazao ya samaki ndani ya Ziwa Victoria.
Kwamba jamani, sisi tupo kuhakikisha kwamba rasilimali yetu ya uvuvi inavunwa katika njia ambayo ni endelevu, na sisi tunaiacha ikiwepo kwa ajili ya kurithisha watoto wetu, ndugu zetu na jamaa zetu, kama vile vile tulivyorithi kutoka kwa babu na mababu wetu waliokuwa wakivuna hii rasilimali. Sasa niseme tu kitu kidogo tu. Lengo la serikali ni kutaka kuhakikisha kwamba rasilimali hii inaendelea kuwepo kwa faida ya vizazi vilivyopo, kizazi kilichopo na vizazi vitakavyokuja. Nimetumia neno vizazi, sio kizazi kitakachokuja. Vizazi vitakavyokuja. Maana yake ni nini? Watoto wetu, wajukuu, watoto wajukuu, watoto wajukuu wa wajukuu wakute hii rasilimali ikiwepo kama ambavyo sisi tulivyoikuta kutoka kwa mababu zetu. Sasa katika haya kuna wale wachache ambao wanatutumia. Nimetumia neno tena kufanyaje? Wanatutumia. Kuna wachache wanatutumia ili kujinufaisha wao binafsi, lakini wakituachia msiba wa wote. Hii jamii iliyoko hapa ipo kwa sababu ziwani kuna kitu kinafanyaje, kinapatikana. Lakini kuna wachache ambao wako hapa kwa namna moja au nyingine wametuajiri. Hao sasa ndio wanaotutumia sisi kuwafanya wao na familia zao wanufaike, lakini wao wakituacha sisi na umaskini wetu ule ule tunatumika.
Mfanyabiashara wa dagaa katika mwalo huo Elizabeth Majabe na Wilhard Kamanzi wamesema operation hiyo licha ya kuzaa matunda, lakini wanaiomba serikali ihakiki ubora wa nyavu ili ziwe na tija kwa wavuvi na serikali.
Sisi wavuvi nikiwemo pamoja na mimi, sisi tunaiunga mkono serikali katika harakati hizi za kupambana na uvuvi haramu. Tunalipokea kwa mikono miwili. Lakini sasa katika hilo ziko changamoto mbalimbali ambazo tungeomba ninyi kama viongozi wetu mpeleke hizo changamoto. Changamoto ya kwanza wenzangu wameshaizungumza ni kuhusu uimara wa mitego. Kwa kweli sisi kama wavuvi tunapata shida sana kwenye mitego hii kwa sababu tunatumia gharama kubwa, lakini mitego mingine ni baada ya wiki mbili unaenda kununua tena. Sasa hiyo ni changamoto. Kuna swali lingine ambalo ameliongelea afisa uvuvi wa wilaya la kuhusu kodi ya serikali. Hata sisi tunakubali ni vizuri mwananchi akalipa kodi kwa sababu kodi ndiyo maendeleo. Lakini sasa tuna changamoto moja ya miundombinu. Miundombinu kwanza, kuanzia mwalo wenyewe. Huu mwalo wetu jinsi unavyoangalia ni mdogo, yani ni mfinyu. Kwa hiyo tungehitaji kama afisa uvuvi wa wilaya kuuboresha huu mwalo wetu uwe mpana zaidi, sababu tunapata shida sisi wavuvi. Kwanza mitumbwi inabanana sana, inagongana. Kwa hiyo kwa muda mfupi sana mitumbwi inaharibika. Kwa hiyo mvuvi hawezi kuendelea zaidi, anakuwa anabaki pale pale, kwa sababu kila wakati ni kukarabati mtumbwi, ni kutengeneza mtumbwi mpya. Kwa hiyo maendeleo hakuna. Jambo lingine ni kuhusu sola. Nataka niongelee kuhusu sola pia. Sola sisi kwa jinsi tulivyoelezwa kwamba ni katika mambo ya kuconserve.
Mazingira. Tuliambiwa hivi, hizi karabai zinatoa moshi mwingi sana kiasi kwamba zinaharibu ozone. Sasa tulipoletewa hiyo, kwanza ilikuwa ni elimu kwamba tunapotumia hizi karabai tunaharibu mazingira, tunachafua mazingira. Tukaona kwamba kumbe karabai ni kitu kizuri, I mean solar ni kitu kizuri kwa sababu tutakuwa tumeokoa mazingira. Hilo ni moja. Lakini la pili, tukaona kwamba sisi wavuvi hii sola inaturahisishia kazi. Kwanza inatupunguzia gharama ya petroli, kwa sababu karabai unapokuwa unatega kule ziwani, inapozimika kule inabidi uwashe injini uende kuchochea ile karabai ili iendelee kuwaka. Sasa unakuta kwamba ile matumizi ya petroli unapotumia karabai, matumizi ya petroli inakuwa ni kubwa sana ukilinganisha na sola. Kwa hiyo tunaona kwamba hii sola hii inaenda kuleta maendeleo kwa mmiliki, lakini na kwa mvuvi kwa ujumla. Na hata kama ni kwa swala la kipato, kipato kimeongezeka kutokana na hizo sola.
Langu ninarejea maelezo ya mheshimiwa hapo mwenye mavazi meupe. Alisema kwamba waathirika zaidi wa hii operesheni ni akina mama na watoto. Ni kweli kabisa, maana baba anapokamatwa kule, basi wewe mama huku unakuwa na shida sana maana. Lakini nikiangalia maoni yaliyotolewa na mjumbe, ametoa nyavu za aina mbili na kuwapatia kwamba muweze kusema ni wavu upi unaotakiwa ili uweze kununuliwa na utumike huo bila shida. Kwa hiyo mimi ombi langu lilikuwa nasema kwamba naomba katika kipindi hiki cha huu mwezi wa 10, wa 11 na 12, mtakapokuwa mmetupatia kwamba ni wavu upi unatakiwa, basi kusiwepo na hiyo operation kamata kamata ya hawa mababa hawa ambao tunakuwa tunawategemea, ili kusudi pawe shwari, mkiendelea kutuletea ule wavu ambao unatakiwa, hata kama mtautamka sasa hivi kwamba ni huu, lakini naomba hii miezi isiwepo hii timbuli timbuli. Na mimi pamoja na hawa akina mama wenzangu tuwe washauri wa karibu kwa hawa akina baba kufikia hiyo Januari, ili nyavu zote ziwe zimeisha kamilika. Sisi tukiwakalia akina baba na kuambia uwavu ndio wanakataa wewe, maana ukimkamata huyu baba anaweza kukimbia, mimi nitaishije na watoto? Na wakati hapa sasa shughuli za uvuvi haziendelei, na sisi ndio kipato chetu tunaangalia hapa akina mama. Mimi nilikuwa hilo ndio ombi langu kwamba kuwe na ushwari katika kipindi hiki, lakini kufikia Januari sisi akina mama tujitahidi sana kukaa na hao akina baba tukiwashauri, hata kama tuna na tuviela vyetu ambavyo tunakopa huko, tuwawezeshe tupate hizi nyavu ambazo zinatakiwa Januari, basi mambo yaendelea sana.